Kwa bibi ndio umesema huna hela ya kunipa, si ndio?
Yaani nauliza uliza mara zote, nimeshakwambia sina pesa, mbona uelewi?
Oya, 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 oya Jordan.
Ah, mwanangu Tivu.
Inakuaje kaka?
Fresh kama kaa.
Kama shema.
Poa.
Mzima.
Karibu mwanangu.
Asante. Sasa sikia mwanangu.
Mm.
Mimi na kipengele ndugu yako, alafu mwenyewe nikicheki mfukoni picha, oh, sielewi mwanangu. So nilikuwa naomba unisaidie mwanangu kama 20,000 tu. Nikasolve kipengele changu alafu baadaye mida nikurudishie hela yako mwanangu.
Ah, hilo tu mwanangu. Mbona haina shida?
Poa.
Hebu kama.
Ah, mwanangu maji hao. Ah, ni
Mwanangu, hata sio kama jioni, wewe tafuta polepole, ukifuata utanirudishia, au sio mwanangu?
Da, mabesi sana kaka.
Eh, wewe usijali mwanangu.
Basi mida kaka.
Fresh mwanangu, au usijali. Karibu tena.
Yaani baby, muda wote mimi nakupetipeti na kuomba hela unasema huna, afu anakuja tu mchizi kilaini tu unampa hela kweli?
Unachoshindwa kuelewa ni kwamba yule pale ni mwanaume. Hata nikianguka hapa au nikifa, ana uwezo wa kubeba jeneza, akachimba kaburi, akaenda kunizika. Tofauti na wewe, unaweza kuja makaburini ukalia kinafiki tu, kumbe na washikaji wengine huko. Unaona, lakini yule ni mwamba ambaye mimi anaweza kunizika au nikiwa na shida akanisaidia kama nilivyomsaidia, ila wewe hutoweza kufanya hivyo. Huko ndani kuna msosi, kama njaa inakuuma nenda kapakue, kula fresh, mambo mengine yaendelee. Kama hutaki sepa, kwa sababu mimi na wewe hatujaoana, ni watu tu wachumba, sijui wapenzi, bado sielewi hata mahusiano yako vipi. Kwa hiyo nenda ndani, ushanikela. Yaani nisimsaidie mtu kisa wewe.